Taarifa iliyotufikia Uhondo TV kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Kamati ya Maadili ya Kitaifa, leo tarehe 2 Oktoba 2020, Kamati ya Maadili ya Kitaifa imesikiliza malalamiko dhidi ya mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Tundu Lissu. Malalamiko yaliwasilishwa na chama cha NRA na Chama cha Mapinduzi. Chama cha NRA wakilalamikia kitendo cha mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema kutoa maneno ya uchochezi yasiyothibitika, ambapo akiwa mkoani Mara alisema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameitisha kikao cha wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima ili kuhujumu uchaguzi. Pia imeelezwa kuwa alitoa maneno ya kichochezi na ya kudhalilisha kinyume na maadili ya uchaguzi akiwa mkoani Geita. Barua ya kumtaka kujibu tuhuma hizo iliwasilishwa kwa Katibu Mkuu wa Chadema kwa mujibu wa taratibu. Katibu Mkuu wa Chadema alijibu kuwa malalamiko hayakihusu chama, hivyo mgombea na chama ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba Katibu Mkuu wa Chadema alijibu barua ya malalamiko kuwa malalamiko apelekewe Tundu Lissu mwenyewe. Kamati ya maadili imeridhika kuwa taarifa kuhusu malalamiko ya ukiukwaji wa maadili iliwasilishwa kwa mlalamikiwa kwa mujibu wa taratibu kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambapo Bwana Tundu Lissu alidhaminiwa na Chadema kugombea kiti cha urais. Hivyo barua ya malalamiko kuwasilishwa kwa katibu mkuu ni sahihi kabisa. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo cha mlalamikiwa kutojibu malalamiko na kuitaka kamati impelekee mgombea malalamiko yeye mwenyewe si sahihi, kwa kuwa malalamiko yote ya maadili yanawasilishwa kwa katibu mkuu na haijawahi kuamuliwa vinginevyo. Hivyo wajumbe 11 kati ya 15 wamekubali kuwa malalamiko yamezingatia utaratibu, na wajumbe wawili kati ya 15 wamesema uwasilishaji wa malalamiko haukufuata taratibu. Kwa maana hiyo, kamati imeridhika kuwa malalamiko yaliwasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha ya kichochezi na tuhuma zisizothibitika. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha ya kichochezi na tuhuma zisizothibitika kinyume cha kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Hivyo, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa Chadema wameshiriki kikamilifu, kamati ya maadili ya kitaifa imeamua kuwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ambazo imezitaja hapo ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 imemsimamisha kufanya kampeni Bwana Tundu Lissu, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chadema, kwa siku 7 kuanzia tarehe 3 Oktoba 2020 hadi tarehe 9 Oktoba 2020. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni za uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake. Taarifa hiyo inasema ana haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa. Imetolewa na Emmanuel Kavishe, katibu wa kamati ya maadili ya kitaifa. Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.